Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kamati ya Amani Mkoa wa Mwanza inayoundwa na viongozi wa dini imetahadharisha na kutoa tamko kuhusu mjadala unaoendelea kutanda katika vyombo vya habari na mitandaoni kuhusu mkataba wa bandari na kampuni kutoka Dubai DP World. Akizungumza kwa niaba ya kamati hiyo mbele ya waandishi wa habari, mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Askofu Charles Sekelwa amevitaka vyama vya upinzani na wananchi wengine kuendelea kujadili mkataba huo wakizingatia maadili, staha na heshima pasipo kuingiza udini, ukabila na ukanda.
Serikali pamoja na wataalamu wote wa sheria katika nchi hii waendelee kuwaelimisha Watanzania juu ya uwekezaji huu wa bandari ambao ni mjadala wa kitaifa. Kwa upande wetu sisi wananchi tunaendelea kujadili jambo hili kwa heshima, tuendelee kujadili jambo hili kwa heshima na staha, huku tukikumbuka na kutambua kuwa tayari jambo hili limekwisha pitishwa bungeni na wawakilishi wetu. Chonde chonde, tunawaomba wanasiasa, viongozi wenzetu wa dini na watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu wasiliingize na kulijadili jambo hili katika sura ya ukabila, udini wala ukanda, bali walijadili kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu.
Hata hivyo, naye Shehe Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo ametoa wito kwa wananchi kuwaachia wataalamu wafanye marekebisho ya mkataba huo pasipo uvunjifu wa amani.
Nimemuelewa sana mimi Waziri Mkuu aliposema kwamba wakati tunapoendelea kudelay sisi wa Tanzania na upanuzi wa bandari yetu na kuiweka ikawa bandari bora na nzuri, wafanyabiashara wataenda mahala penye maslahi. Kwa hata Watanzania tunapojadili tujadili huku tukiweka mbele mtazamo huo ambao ni kwa maslahi ya nchi yetu. Na habari ya kujadili mambo, yani tunapohusia wanasiasa na kuwahusia baadhi ya viongozi wa dini wenzetu kwamba mjadala huu usiingizwe kwenye swala la ukabila, usiingizwe kwenye swala la udini, usiingizwe kwenye swala la rangi ya mtu, usiingizwe kwenye ukanda anaotoka mtu, kwamba huyu ni Mtanganyika, huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mmakonde, huyu ni Muha, huyu ni Mchaga. Usipelekwe huko.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.